Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha wakati huu, muda huu tunapoanza kufanya kazi ya Mungu pamoja, ili tuambatane vizuri katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Mie wako Ismaili Said na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kwenda vizuri katika somo hili. Kabla ya hapo, hebu tupate kuomba. Utupendaye katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, utukufu, mamlaka na heshima siku zote ni vyako wewe. Umenipa pumzi bure, niitumie kwa ajili ya utukufu wako. Siwezi bila wewe. Nipe hekima na maarifa katika mwendelezo wa somo hili. Qur'ani na maulama ndo kalamu ya waandishi, ile imeifanya Torati kuwa uongo. Siwezi mfalme usiponifahamisha. Mtazamaji, mikononi mwako katika Yesu Kristo tumeomba, amen, amen, amen. Ndugu yangu, dadangu, popote ulipo, na kukaribisha mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, maana si ubaya, hakuna ubaya. Ismaili Saidi ndio jina la kwangu. Chaneli yako hii ni Ex Imam TV. Kwa hisani yako, ikiwa huja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tu tupate kuwa walimu. Kile kidogo utakachopata humo ndani, na kwa walimu wengine, na kwa walimu wengine, na wewe uanze kukitumia kufikia watoto wa Mungu ama viumbe vya Mungu ambao hawajaingia katika zizi la kuita watoto wa Mungu. Nilianzisha somo lile ambalo si mie wa kwanza kulianzisha, walimu wakubwa wamelizungumzia, lakini na mimi nikaona kwa hii channel madhamu sijaliweka niliweke. Je, Qur'an na maulama ndo kalamu ya uongo? Nilianza na Samuel, kisa ambacho mlikiona. Sasa naomba tuendeleze kidogo kwa muda ambao Mungu atakuwa ametujalia. Ndugu zangu, huwa nasikitika na kuhuzunika na zaidi ya hapa ambayo Mungu ananijua. Why? Ukiona mtu anaisifia Qur'ani, anaisifia dini ya Kiislamu kwa kulia, kwa ngumi, kwa vitisho, nashangaa. Biblia si kitabu cha Mungu, kimechafuliwa. Qur'ani peke yake. Mpaka leo naangalia mikanda, mtu anazungumza sema hakuna kitabu ulimwenguni mote, mashariki na magharibi, kama Qur'ani. Sasa nisiende zaidi. Unakumbuka tulifikia wapi? Samuel wa Biblia na yule ambaye kwamba hawajui anaitwa jina gani haswa. Tuko katika Albidaya wa Nihaya. Albidaya wa Nihaya juzu ya pili kwa chapa hii naitumia, ukurasa wa 6. Sasa tumeingia hapo, kimeandikwa na Ibn Kathir. Tulifika pale ambapo napokumbuka eti yule shekhe wasiyemtaja jina alimwambia Samuel kwamba yeye ndiye alikuwa anamuita akalale. Tukateremka chini kidogo, tukafika kwenye kitu kinasema kisa hiki cha Samueli, ma qassa Allahu fi kitabihi qala Allahu ta'ala fi kitabihi azizin, kwamba kisa hiki cha Samuel Allah amekisimulia katika kitabu chake, na aya walioiweka sasa naisoma, na naomba nisome hizi aya ambazo wanasema kama ma qassa Allahu fi kitabi, kama Mwenyezi Mungu amesimulia hiki kisa. Umeona Samuel? Eti hizi aya Hizi aya ninazozisoma sasa zimesimuliwa ndani ya Qur'ani katika kisa kizima cha Samuel. Wewe Muislamu ambayo umelishwa kasumba ya kuamini Qur'ani 100% na zaidi, basi ondoa kasumba ya hasira. Niliyasema wachana na Qur'ani, kwanza isikilize Qur'ani, sikiliza maulama, kisha tuisome Biblia, kisha Yeremia 8:8 uiweke sehemu ambayo inafaa kuwekwa na watu waliosalimika na kasumba. Naisoma kwa sura ya pili, kisa cha Samuel. Sikilizeni jameni, sura ya pili aya yake ya 40, aya yake 246. Naanza nayo. Nitasoma sura ya pili aya yake 246, 47, 248, nitakwenda 200, nitakwenda mpaka nimalize. Tuvumilie, maana tunaichambua Qur'ani kisha maulama. Usiwe na haraka, ukiwa na haraka hutanielewa. Vitu vingine havitaki haraka. Nakwambieni kila siku kuna tofauti ya muhadhara na hapa kwa uchambuzi. Tunaanza kukisoma, kinatakaswa na mdomo sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Si matusi, si wenyewe anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema kwa Kiswahili tafsiri, anasema hukusikia habari. Muhammad kaambiwa hukusikia. Sasa hukusikia hapa, kwanza kuna kitu hukusikia. Hukusikia habari ya wakubwa wa kibani Israeli baada ya Musa. Sasa kwanza huyu anayemwambia kusikia ni nani? Maana si Allah. Ni kama mtu anakuambia wewe hukusikia kile kisa, maana si Allah huyu, si Mungu. Tuwe wazi. Sasa Mungu ndiye amemtuma Muhammad, hukusikia. Hiki ni kitu unaulizwa na mtu ambaye hana mawasiliano. Sasa tusome, tusiende huko. Hukusikia habari ya wakubwa wa kibani Israeli baada ya Musa walipomwambia nabii wao, tuwekee mfalme ili tupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yeye, nitasoma mpaka mabano yote. Yeye mtume wao akasema, haelekei ya kuwa hamtapigana ikiwa mtaandikiwa kupigana? Haelekei kuwa hamtapigana ikiwa mtaandikiwa kupigana? Swali, kweli mtapigana? Ikiwa mtaandikiwa kupigana mtapigana? Twende kazi. Wakasema, itakuwaje tusipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na hali tumetolewa katika majumba yetu na watoto wetu? Lakini walipoandikiwa kupigana waligeuka, isipokuwa wachache miongoni mwao, na Mwenyezi Mungu anawajua sana madhalimu. Hayo maneno yasikia? Wakubwa wa Bani Israeli wanamwambia nabii wao, hajatajwa jina. Kumbuka mwanzo aya inasema, je, hukusikia? Kisha mbona vita vita sana? Mbona vita vita vinatajwa? Nini fundisho gani Waislamu wanaposoma kisa hiki? Hivi kweli katika kisa cha Samuel tutakavyosoma walimwambia hayo maneno namna hiyo? Kwanza walimwambia kwamba tupe mfalme twende tupigane. Hayo tu ndio maneno walimwambia. Haya, 247. Na huyo mtume wao akawambia, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni Taluti. Taluti, sikiza jina Taluti. Taluti, twende tu vile mambo yalivyo. Kwa Kiarabu ni Taluta. We, alikuwa hapa hapa. Ehe. Asema waqala lahum nabiyyun waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Huyo hapa kwa Kiarabu Taluta, Talut. Sasa hapa Talut, maana unajua vinapitana kidogo. Anaenda kusema zaidi, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni juu yenu. Samahani, wakasema vipi Wacha nirudie kidogo, samahani. Na huyo mtume wao akawambia, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni Taluti kuwa mfalme. Wakasema, vipi atakuwa na ufalme juu yetu na hali sisi tumestahiki zaidi kupata ufalme kuliko yeye, naye hakupewa wasaa wa mali? Akasema, Mwenyezi Mungu amemchagua juu yenu na amemzidishia wasaa wa elimu na kiwiliwili, na Mwenyezi Mungu humpa ufalme wake amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Tuendelee. 248. Na nabii wao akawambia, alama ya ufalme wake ni kukujieni lile sanduku ambalo mna ndani yake kituliza nyoyo zenu kitokacho kwa Mola wenu, na mna masazo ya yale walioyaacha watu wa Musa na watu wa Haruna, wakilichukua malaika. Hilo sanduku, alama ya huyo nabii, litakuja sanduku lile wakilibeba malaika kulileteni, yani limo katika hifadhi yao, japo limechukuliwa juu ya gari. Basi bila shaka katika hayo mna dalili kwenu na ya ufalme wake juu yenu, ikiwa nyinyi mnaamini. 249 tunasoma. Basi Talut, hapa ni Talut, hapa ni Talut alipoondoka na majeshi alisema, Mwenyezi Mungu atakufanyieni mtihani. Jameni, tunaanza hapo, sikilizeni vizuri kisa tafadhali. Ni Qur'ani hii, la raiba fihi, aina shaka eti hudan lil muttaqina, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kisa 249. Basi Talut alipondoka na majeshi alisema, Mwenyezi Mungu atakufanyieni mtihani kwa mto mtakaokutana nao njiani huko mnakokwenda. Basi atakayekunywa humo si pamoja nami, na atakayekunywa asiyekunywa atakuwa pamoja nami, ila atakayeteka kwa kiasi cha kujaza kitanga cha mkono wake, atakunywa hayo tu, huyo hana makosa. Lakini walikunywa humo isipokuwa wachache tu miongoni mwao. Basi alipovuka yeye na wakauvuka wale walioamini pamoja naye, walisema, leo hatumwezi. Samahani, anaandika nini hapo? Hebu nirudie kidogo. Lakini walikunywa humo isipokuwa wachache tu miongoni mwao. Basi alipouvuka yeye na wakauvuka wale walioamini pamoja naye, walisema, leo hatumwezi Jaluti na majeshi yake. Wakasema wale wenye yakini ya kukutana na Mola wao, makundi mangapi madogo yameshinda makundi makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wafanyao subira. Niongeza kidogo, 250. Na walipotoka kupambana na Jaluti, mfalme wa hao maadui na majeshi yake, walisema hao watu wa Taluti, Mola wetu tumiminie subira na uthibitishe miguu yetu na utusaidie juu ya watu hawa makafiri. Niwe radhi niongeze 251. Basi hao watu wa Taluti wakawaendesha mbio hao maadui zao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Daudi akamuua Jaluti na Mwenyezi Mungu. Rudia vizuri. Na Daudi akamuua Jaluti na Mwenyezi Mungu akampa huyo Daudi ufalme na hekima, utume, na akamfundisha aliyoyapenda. Na kama Mwenyezi Mungu asingelizuia watu baadhi yao kwa wengine, kwa yakini ardhi ingeliharibika. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhili kubwa juu ya walimwengu wote. Na hakika sijasoma vibaya, hicho Kiswahili kimeeleweka. Kwa mujibu wa Qur'ani na maulama. Kwa mujibu wa Qur'ani na maulama, hiki ni kisa cha Samuel, lakini ndani ya hicho kisa, sikiliza, kuna Daudi, Kuna wale watu waliojaribiwa kunywa maji. Nataka ushike point. Ni kitabu la raiba fihi, wanakipa hiyo tafsiri. Niingie katika maulama kidogo. Qala aktharu limufassirina, nimeingia katika maulama. Qala aktharu limufassirina, wamesema wengi katika mufassirina wenye kutafsiri Qur'ani. Qala aktharu limufassirina, maulama wenye kutafsiri wengi wengi wamesema hivi: kana nabiyu haulai liqaumi madhkurina fi hadhihi alqissa huwa Shamuil. Wa maulama wengi, mafasirina wengi wamesema na alikuwa nabii wa hawa watu, hiyo wao watu aliyetajwa katika hicho kisa ni Shamuila. Akthara limufassirina qala kana nabiyu haula liqaumi almadhkurina fi hadhihi alqissatu wa Shamuila, alikuwa na Samueli. Tuendelee. Wengi waqila, lakini inasemekana tuko katika akthar mfasirina. Waqila Shamuun. Shamuun unajua nini tafsiri yake? Simeon. Shamuun. Wengine wanasema si Samueli, ni Shamuun. Waqila huma wahid, wakasema wakila nasemekana hawa wawili ni mmoja. Waqila hawajatosheka, wakasema lakini Yushau ni Yoshua, ni Yoshua. Hawa ni wasomi, hawa ni wasomi. Qala aktharu limufassirina kana nabiyu haula alqaumi almadhkurina fi hadhihi alqissati huwa Shamuila, wa qila Shamuna, wa qila huwa wahidu, wa qila Yushau, wa huwa ba'idu lima dhakarahu al-Imam Abu Ja'far ibn Jarir fi tarikh. Lakini walipofika hapo katika Yushau Yoshua, akasema anasema hadha baidu, hii kidogo liko mbali hili, ikionekana ni Yashua hapa tutagutuka, tutaonekana tumetunga. Hadha wa hadha baidu, ilo liko lima dhakarahu al-Imam Abu Ja'far ibn Jariri. Ile la kusema ni Yoshua, hii liko mbali kidogo, kama alivyotaja Abu Ja'far ibn Jariri fi tarikhihi anna baina mauti Yusha wa ba'thu Shamuila 400 sanatan wa 60 sanatan, kwamba baada anna baina ya kufa kwake Yoshua na Samueli, baina ya kufa kwake Yoshua kwa Yoshua kufariki kwake na Samueli kuja kuwa nabii palipita 400 miaka 400 wa sanata wa 60 sanata, miaka 460. Kufa kwa Samuel, kwa Yoshua mpaka kuja Samuel ni miaka 400 kama na 60. 400 sanata wa 60 na 60. Kisha anamaliza anasema ndiyo, fallahu a'lam, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Sasa ndio nini maana yake? Mungu anajua, hajakufunulieni? Hakufunulia Muhammad. Mwache kutudanganya nyi watu, kupamba vitu visipambika. Kwa nini huko qila waqala qila, kisha mnafika wallahu a'lam? Naam, Qur'an si ya Allah, sikaifunua yeye, mbona akatuelezea? Mbona nyinyi muje akthar mufassirina? Limadha? Kwa nini ndani ya Qur'an kuelezea? Si mnasema kila siku Qur'an imeelezea kila kitu, mbona nafika hapo mnasema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua? Naam, Qur'an maneno ya nani? Mwache kupamba, kisha hasira mwache nazo. Hizi ni hoja, sema tusi. Maana akigusa Qur'ani ndio we tutaigusa sana. Madhamu mnakidharau kitabu cha Biblia, madhamu mnakitukana, hatutatukana, tutavinukuu hivi hivi mnavyonukuu, ndio mishipa ya hasira zidi, kisha watu wajue mnaelekea sehemu gani. Naam, wala maqsudu anna he, hapo tumeshaposoma hiyo tumetafsiri katika naam. Waqala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum, hiyo tuisoma, qala hiyo tumesoma hiyo. Sasa twende katika uchambuzi.
Je, umesikiliza pale hapa kwanza? Umewasikia maulama? Umewasikiza maulama? Jina la huyo mwenyewe nabii haijulikani. Mara ni Yoshua, mara ni Samuel, mara ni Simeoni, nani? Kisha katika ile aya twende katika kisa uchambuzi. Je, swali la msingi, wale waliojaribiwa kunywa kwenye maji yale walikuwa wakati wa vile vita vya Daudi ama walikuwa katika nani? Hapo ndipo naomba usalimi. Hii somo mmelisikiza katika walimu muda mrefu. Sasa tumia akili, wacha hasira. Sasa umejua kwa nini Waislamu wanazuia? Unajua kwa nini Waislamu kila siku wanasema kwamba Qur'an ndio kitabu cha pekee? Hili ndio wanalozuia, ili wale maamuma wasije wakalijua. Sasa naomba tuangalie kwa makini. Kisa tumekisoma, tutarudia ndani ya Qur'ani. Tutarudia tu kwa kuunganisha. Waliomba mfalme kisha wanamkataa. Si hivyo bwana, hawakumkataa wote, ni kundi fulani. Kwanza tuangalie kisa chenyewe cha Samueli kidogo, ndio twende kwengine ndani ya Biblia. Tutakwenda katika Samueli nafikiri wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 8. Samueli wa kwanza sura ya 8. Tupasome kidogo. Tuanzie kwanza tupate kulinganisha. Usiwe na haraka. Ukiwa na haraka, Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Mambo hayo. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaende katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Tuendelee. Lakini neno hilo lilikuwa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokwambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Maneno safi yanakuja kwa mtiririko, mtiririko, mtiririko ambao hakuna. Ndio kwa sababu maulama wanajaribu kuziba. Huu ni mtiririko wa ajabu. Wacha nikwambie, Biblia ingekuwa si neno la Mungu, wacha wale maamuma wanaouliza Mungu nabii gani kapewa Biblia? Hao ni maamuma. Hao hawajijui, hawajifahamu. Biblia maanake imekusanya vitabu vya manabii na mitume. Kisha akili ya mtu ambaye eti ameenda shule anasema, kwa hivyo nikikusanya vitabu vyovyote vinakuwa Biblia. Huyo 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 ukimuuliza Qur'an imekusanya vitabu vingapi? Qur'an imekusanya, kwa akili yake imekusanya vitabu vyo Zaburi. Haya, kwa hivyo pia ni Biblia. Hapa ataruka, huka anakataa, huka anaruka. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Yani miongoni mwao kuna watu ambao ni hawasomi kabisa, si wasomi kabisa. Lakini hiyo aya wanatusukumia sisi, twende kazi. Sasa maneno nafikiri unayapata mazuri, nukta, herufi, sentensi inaeleweka, lakini kule kwenye Qur'an imekuja pa alipowaambia nabii wakubwa wa Israeli, hebu tuletee mfalme tutapigana nini. Hapa hakuna, hatujafika kupigana. Mbona Qur'an apenda penda kutaja kila kitu vita vita? Nini kilichomo ndani? Hayo ni matusi? No, ni Qur'an yenu, sijaongeza kitu. Hapa ni parefu. Nafikiri kisa mnakijua. Mwisho akamchukua Sauli mfalme, siwezi kusoma chote, soma utasoma, jisomea. Akamchagua Sauli pale, akapewa jina Taluti, Twaluta. Kwa Qur'ani Twaluta, sisi ndani ya Biblia ni Sauli aliyechaguliwa. Kisha ndani ya hicho kisa, kwa sababu tayari hayo utajisomea, Anasema sasa wakaruka wakaunganisha, wakaenda kupigana. Kutoka chapter 8 mpaka kwenda kupigana kule pana hatua kidogo, lakini Qur'an inaunganisha ili ehepe sionekane kuna photocopy ilichungulia kule ndani ya Biblia. Kama Qur'ani inasema kweli, inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa, hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Musa na Haruni na Musa. Sawa kabisa. Jaluta iko wapi? Taluta iko wapi ndani? Jaluta iko wapi ndani ya Biblia? Maulama, ila ukisikia Qur'ani na pambwa inapigiwa mfano, Waislamu walijua tukipambe kisichopambika kingi akilini mwa watu. Na sisi Wakristo tupo tu. Watu wamekwenda kusomea ma PhD, ma masters, lakini hawataki kujishughulisha na vitu vyenye kuharibu imani. Hapo umepelewa? Swali, mimi sijui, nisaidie. Je, wale waliokunywa, waliopewa mtihani kwa ule mto walikuwa katika jeshi la Daudi? Maana Qur'ani chapter nzima inaonyesha walikuwa katika jeshi la Daudi. Hivyo hata Waislamu nyinyi wenyewe simtumie tu akili, afala taqilun? Je, hamna akili? Hamtumii akili? Ni kina nani hawa sasa? Angalia vile muunganisho wanavyounganisha. Hapa nakupa tu mukhtasari na kwa ufafanuzi wa kulinganisha Biblia na Qur'ani kwa urefu kidogo, hata si mukhtasari, oelewe kalamu ya uandishi ni nini. Usisahau point. Jina la huyo mfalme halijulikani, amini huyo nabii kwanza halijulikani. Pale ni Talut, sijui Jalut, hapa ni Saul. Daudi au waliokunywa maji, Qur'an sema walikuwa katika jeshi la Daudi. Haya, wacha tuulize Biblia. Twende kitabu cha Mwanzo, Waamuzi sura ya 7. Waamuzi sura ya 7. Nianzie aya ya kwanza, sina haraka. Kisha Yerubali, yani Gideoni, Yerubali ambaye ni Gideon, yani Gideon na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, kijito cha Harodi. Na kambi ya Midian ilikuwa upande wao wa kaskazini karibu na mlima wa More bondeni. Aya pili. Bwana akamwambia Gideoni, wamepiga kambi na kijito cha nini? Hebu tukisome vizuri, kijito cha Harodi. Bwana akamwambia Gideoni, watu hao walio pamoja nawe ni wengi mno. Bwana akamwambia Gideon, watu hao walio pamoja nawe ni wengi mno. Walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. 3. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Yani wakabaki watu 10,000. Qur'ani haikwenda huko. Kisha mnatuambia kwamba Qur'ani imefafanua kila kitu. Ndio naona maulama walikuja wanasema akthar. Ndio naona ikhtalafa al-mufassiruna, wamegawanyika. Kwa sababu kwa nini wasigawanyike? Wanachungulia ndani ya Biblia, imeelezea kwa uzuri. Ndani ya Qur'ani mama ye. Ndio sasa wakaanza kuchukua ndani ya Biblia, wanaikata, wanazifanya kuwa eti maulama wanasema, eti hadithi wanasema, zinasema. Muhammad hakutoa jina mpaka maulama wapate shida. Qur'ani hakutoa majina mpaka maulama. Kwa nini maulama waumize kichwa? Wakabaki watu 10,000. Aya 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekwambia Huyo hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Tuendelee aya 5. Basi akawaleta watu chini ya majini. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Yaani unabagua, huyo karamba, huyo kapiga magoti, huyo karamba, huyo kapiga magoti. 6. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300. Basi watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. 7. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hao 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hao wote wengine waende zao, kila mtu mahala pake. Tuko pamoja? Kuna kitu natafuta hapa, sema za kusoma na kusubiri utumie akili zako. Pana kazi. Anasema kuna kitu natafuta hapa nikilinganisha haraka haraka. Tuluhu ala tuli hadhili aswa Shamuil fa dhalika laqarn fa hiyo shasoma sasa kurudia. Swalihu alaihim wa min alaihim ayurad Allah alaihim at-tabut alladhi kana suliba minhum wa kahrahum li'a'da'i alayhi wa qad kanu yunsaruna ala a'daihim. Najisomea tu nikitafuta mambo hapa, kina kitu natafuta hapa. Kuna kitu waliboronga hapo katika mto ndio nakitafuta. Kuna kitu nisipokiona nitakuja nacho katika nani inayokuja. Ndio nimekipata. Jamani, unakumbuka ule mto pale walipopiga mto, usahau jina, kalamu ya waandishi ya uongo, jina liko hapa na kusomewa jiwe wapi yo? Wengi iko hapa nimesoma. Kijito cha Harodi, wako pale kijito cha Harodi. Hapa anasema qala Ibn Abbas, yani Abdullah Ibn Abbas wa kathir min almufassirin. Hiyo wa kathir naipenda sana hiyo. Na kathirun min almufassirina, na wengi katika mufassirina, scholars wa Kiislamu wenye kujua Qur'ani. Hadha naharu, huo mto, nahrul Orodni, ni mto wa Yordani. Ule mto ni wa Yordani. Wa huwa limusamma bisharia. Hapa ni hapo unapakumbuka, nakukumbusha, naomba yaingie kidogo akilini jameni, watoto wa Mungu. Hapa ni Harodi, hapa ni Orodini. Orodini. Utasikia hapana, ina maana moja, hujui, na kusubiri huko huko. Nimeiweka hiyo kusudi. Nimeiweka kusudi. Kuna vitu hapa sitavisoma chini mpaka mkano unakuja. La ikhtara wa mitihana anna man sharaba min nahri fala yashabini fi hadhihi laghazwat. Sasa kwa ufupi, watoto wa Mungu, hivi hiki kisa hiki cha Samueli, je, kinakwenda vizuri na kisa cha Biblia? Je, wale waliopewa mtihani wa kunywa maji walikuwa katika jeshi la Daudi? Pengine nimesahau, nikumbusheni. Kama walikuwepo ni sawa, nikumbusheni. Hawakuwepo, mnaonaje? Ni ipi kalamu ya waandishi uongo? Na umejua kwa nini wanaipigia Qur'ani debe kila kukicha? Umejua wanasema nini? Wanataka nini? Nafikiri sitaki nirefushe kwa hapo, maana bado naendelea.
Nilikwambia nitakuja kwa hiki kisa cha Samueli. Tufike sasa, mwanamke ile mchawi, inasemekana yeye alikuwa ni mcha Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, ukiona mtu kasirimu, narudia, usimlaumu. Tulaumu viongozi. Sipendi kulaumu viongozi, nisemeje? Tulaumu utaratibu ambao haujawekwa kuwafundisha watu nini Uislamu. Watu hawezi kufundishwa nini Uislamu wakatoka katika Ukristo, hawezi. Na ukiona mtu amesema amerudi katika Uislamu, alikuwa Muislamu, mimi binafsi nawaambia, mkiona nimerudi huko, hakuna ukweli umerudisha. Hakuna ukweli, hakuna ukweli. Nimekwenda kufuata huko, ni maslaha mengine. Tuwafundishe watu wajue ni kitabu gani kinachopigwa vita. Ndio naona maulama kila, so umeona wenyewe aktharu mufassiruna, wengi, kila moja anaandika, kila moja anaandika, kila moja anaandika. Why mpate shida zote na Biblia iko wazi wazi wazi. Kwa kumalizia hapo, nitakuwa sijafanya makosa. Mungu atupe akili ya kubainisha ukweli na ukweli utuweke huru. Hiyo ndio Qur'ani na hiyo ndio Biblia. Hivyo ndio visa vya manabii vilivyosimuliwa kwa uzuri, na tutaendelea tena katika mkanda unaokuja sehemu ya tatu. Utupendaye katika jina safi la Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako, lipewe sifa. Ujuzi ni wewe, uko kwako. Naomba utupe ufahamu wa kuelewa na kukipenda kitabu chako cha Biblia. Ninajua maadui wako wengi kuandika, maana vitabu vyao vinasema aktharu limufassirina, wengi katika mufasirina wanajaribu kuziba ukweli, lakini wewe huende na wachache. Mfalme huende na wachache. I mean, wewe huende na wengi. Jehova, wewe uwezo ukenda na wengi, unakwenda na wachache. Wale wachache watafanya kazi yako. Hata Gideon alikuwa na wachache. Tunaomba wale wachache wanaofunua siri hizi wape nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba na kuamini. Amen. Tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.